Mwana wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Pastor Geoffrey Martin Kaputa, chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya. Tuko Mbinga katika kanisa takatifu la Mungu. Mwana wa Mungu, leo nimekujia na jambo jingine, jambo jipya sana, kwa sababu tumekuwa tukitafutwa mara na watu wengi wengi wakiuliza mikoani, katika mikoa mbalimbali kuulizia huduma hii, huduma ya utakatifu inayoamini katika ukombozi wa mwili, roho na nafsi, inayoamini katika utakatifu wa mambo matatu, inayoamini pia utakatifu wa nje. Inayoamini pia utakatifu wa nje. Unaweza kumsababishia mtu asipokuwa na utakatifu wa nje, unaweza ukamsababishia mtu akaenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiuliza huduma hii tunaipata wapi? Huku ipo wapi? Huku iko wapi? Sasa ninakupa utaratibu, mwana wa Mungu, naomba ufuate. Mimi ninaamini katika uamsho wa mtu huyu mmoja. Ninaamini uamsho wa mtu mmoja. Cheche inaanza na mtu mmoja. Mnapoungana cheche ya yule, cheche ya yule, cheche ya yule, mnatengeneza moto, mlipuko wa moto. Hivyo hapo ulipo, popote pale ulipo, mkoa wowote, wilaya yoyote, kijiji chochote, alimaadamu umeamini injili hii na ukasema, mtumishi wa Mungu, hii injili nataka kuambatana nayo, nataka nikuambie utaratibu. Hapo ulipo wewe, uwe ni familia yako au wewe peke yako, waweza kuanzisha cheche na kuanzisha ibada za utakatifu na kuanzisha kumwabudu Mungu hapo ulipo, hata kama hapana mchungaji. Mchungaji tutampata mbele ya safari. Hata kama hauna washirika, washirika watapatikana mbele ya safari. Alimaadamu utauwasha moto, watu wataziona cheche, wataziona cheche za utakatifu. Ataanza kuja mmoja mmoja, wawili wawili, hatimaye utapata kanisa kubwa hapo ulipo. Kwa hiyo nitoe rai kwa kila mkoa, mtu yoyote anayetamani kuwa katika huduma ya utakatifu popote pale ulipo, tutafute kwa mawasiliano hayo, tutakupa mwongozo, utaanza kufanya ibada za uamsho, kwa sababu sisi tunaamini katika uamsho kuanza na mmoja, uamsho kuanza na moja, na uamsho unaanza, uamsho hauji bila maombi. Maombi ndio yanaleta uamsho. Pasipo maombi hakuna uamsho. Uamsho ni product ya maombi. Kwa hiyo unapoanza wewe, tukakupa utaratibu wa maombi wa kujisimamia. Nataka nikwambie baada ya siku utatokea mlipuko mkubwa wa injili katika nchi hii ya Tanzania, na hatimaye tutasambaa, tutakwenda nje ya nchi, tutakwenda kila eneo, watu wataamini injili hii ya utakatifu. Hapa ninapokuambia ni mtumishi wa Mungu, niko Mbinga, tuko Mbinga mjini, lakini kwa neema ya Kristo tuna tawi Nyasa kule ziwani na ibada zinafanyika kama kawaida. Lakini pia tuna tawi Songea mjini, ibada zinafanyika. Lakini pia kuna matawi Kagera, kuna matawi Kagera kama mawili, ibada zinaendelea kufanyika, ibada za utakatifu zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaka nikwambie mikoa mingine, wewe uliyebaki mkoa wote, popote pale ulipo, unaona hapa tunaweza tukaanzisha huduma hii, tutafute. Ali maadamu umepata hiyo eneo, uwe umepata kiwanja au hujapata, ni kwenye nyumba yako, tutafanya ibada hapo. Hata kama ni kwenye nyumba yako, umechoka na udanganyifu, umechoka na hii hali ya kusema kwamba Mungu angalii mwili, Mungu angalii mwili, na umechoka na mapambo yananing'inia mpaka huku, eleni sina nini na nini, unasali unajinyima, huna amani katika ibada zako, unasali kwa maumivu, unatamani sana ungepata huduma ya utakatifu ambao anahubiri ndani na nje, na ndani na nje ya mwili wa mtu, unatamani sana. Anza wewe, anza hapo ulipo. Sisi tuko, tutakusapoti kwa ibada, tutakupa mwongozo, na hata tusipofika kwa wakati, lakini anza ibada. Tunaweza tusifike kwa wakati, lakini anza ibada. Natamani sana kuona watu ambao wanasimama wenyewe bila kuogopa mazingira yanasemaje. Haleluya. Haleluya. Mtu yoyote unayenisikiliza, uwe Dar es Salaam, uwe Dodoma, uwe wapi, alimaadamu nataka huduma hii, hapo ulipo anzisha cheche. Anzisha cheche za moto. Alimaadamu kama umepata uwanja, tuambie, nina uwanja hapa, nahitaji huduma. Tutafika. Hata kama una uwanja, una nyumba yako, kuna mahali pa watu kuanza ibada, hapo anza ibada. Hata kama kuna mahali unaweza ukakodi, anza ibada, zianze kufanyika. Tunatamani uamsho ulipuke ndani ya Tanzania nzima, watu wamuone Kristo Yesu, watu wamwazimishe. Sema amen. Hicho ndo tunatamani. Ndio maana sisi faida yetu ni kuona watu wanamwabudu Mungu Tanzania nzima. Ndio maana pamoja na kwamba unaona hapa hatujamaliza ujenzi tukakamilisha, tukasema hapa sasa ndo tumekamilisha, bado.
Bado ndo tunaelekea kwenye madirisha, bado tunaendelea kuinua ujenzi wa kanisa, lakini kiu yetu ni nafsi nyingi ziendelee kuokolewa, na ndio maana tunaona tunaendelea kufungua makanisa. Tukipata mchungaji, tukipata washirika wawili watatu, tunaweka mahali pamoja, ibada zinaanza. Tukipata wawili watatu, mmoja familia moja, tunaweka pamoja, ibada zinaanza. Baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu, baada ya miaka minne, baada ya miaka mitano, maskini huyu alimwita Bwana, naye Bwana akaitika. Itafika wakati watu watatuelewa, Tanzania itatuelewa. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Maana Bwana amesema, na wapendwa wanipendao wanitafutao kwa bidii wataniona. Na popote palipo na moshi, iko wakati moto utawaka. Embu unakusi washe moto pamoja nasi. Tuko tayari kuipeleka injili Tanzania nzima. Watanzania wamjue Yesu Kristo. Twende mataifa mengine, twende mabara mengine, nao wamjue Yesu Kristo. Uwezo tunao kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Namba zipo hapo chini, tutafute kwa msaada wa Bwana, tutakuonesha na tutakuelekeza namna ya kujiunga katika huduma ya utakatifu popote pale ulipo, ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe milele na milele. Sema amen.